Anauliza muulizaji, je, itakapokuwa mume hatekelezi haki kwa mkewe, je, kuna ubaya wowote na yeye kutokumtii? Mfano, hamlishi inavyotakiwa, hashughuliki na familia yake. Hili swali ndo kama ile hadithi ya Abu Sufyan. Bali mwanamume ikiwa hatekelezi majukumu yake, mwanamke hujatakikana kwamba kuondosha utiifu kwa mume wako. Unachotakikana umtii mume wako katika yale ambayo sheria imekutaka kwamba umtii. Na hili jambo la kutokutekeleza ipasavyo zile haki zake mume juu yako, unatakikana kwamba utafute hatua au upite hatua ambazo zitakazopelekea huyu mume azindukane au aelewe kosa lake ni lipi. Wewe kaa naye, mwelekeze. Ikiwa umemfahamisha mara mwanzo hajafahamu, mara pili hajafahamu, mtafutie watu wake wa karibu wamfahamishe, wamwelekeze. Ndio yule mke wa Abu Sufiani amekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kushtaki jambo hilo kwamba Abu Sufiani ni rajulun shahihun, ni mtu ambaye alikuwa bakhili sana, hanipi mimi kile ambacho kinachomtoshelezesha mimi na kutoshelezesha wanangu. Je, nichukue katika mali? Kwa hiyo akaenda kushtaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa njia ya kufanya yule mwanamke. Kwa hiyo na wewe watafute watu wa karibu wa yule mume wake, wamfahamishe na wamwelekeze. Ikiwa baba yake yupo hai, basi mfate baba yake. Yani sema kwamba siku moja wewe hata usimwambie kwamba mume wangu nilikuwa na hamu na kuwaona wazazi wako, basi nenda kwa wazazi wake, kisha kufika pale akipeleka au amekuruhusu uende, nenda, kisha nenda kamueleze baba yake kwamba kuna moja mbili tatu. Ikiwa baba yake yupo kwa mama yake, nenda kamueleze kwamba kuna moja mbili tatu. Baada hapo ataitwa yule, atafahamishwa na atafahamishika na atatekeleza yale ambayo yako juu yake. Lakini wewe mwanamke, hilo lisikupelekee kuondosha utiifu kwake, bali unawezekana ufanye utiifu kama ambavyo sheria ya Kiislamu ilivyokuwa imekuagiza umfanyie utiifu mume wako.